الحمد لله الذي الداعي إلى الصالحات الأعمال يسر لمن زكى نفسه زاكيات الخصال. أحمده تعالى على الإنعام والنوال، وأشكره على الكرم والجود والإفضال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الولي المتعال، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق في الفعل والمقال، صلوات الله وسلامه عليه وعلى الأصحاب والآل والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء والمآل. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، enyi ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo anayapenda na kujiepusha na yote yale ambayo hayapendi na wala hayaridhii. Hakika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama umeitwa umma huu kuwa ni umma bora kwa sababu taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja anapaswa alifanye kwa nafsi yake, na wala sio jambo ambalo linamlazimu shekhe ama ustadhi kuweza kulifanya jambo hili, bali kila mmoja anapaswa awe ni mwenye kuamrisha mema, watu wawe ni wenye kuyafanya mema hayo, na akataze maovu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametukataza tujiepushe na hayo maovu. Enyi ndugu zangu katika imani, ama khutba yetu ya leo tutazungumzia al-imanu wal amalu salih, imani na matendo mema, kwamba hivi vitu viwili ni vitu ambavyo vinaambatana, lazima viwe pamoja, na ukiwa na kimoja katika hivi viwili basi hujawa muumini wa kweli. Hakika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemleta mwanadamu katika ardhi hii kwa lengo maalum katika uhai wake ambao ataishi katika ulimwengu huu, lazima afahamu lengo la kuletwa kwake na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na hapana jingine, lengo hilo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yote yale ambayo atakuwa ni mwenye kuyafanya basi ni kuweza kukamilisha lengo kuu. Ili aweze kufanikisha lengo kuu, ni lazima awe ni mwenye kufanya kazi, awe ni mwenye kufanya mambo mbalimbali ya kuweza kufanikisha lengo kuu. Huwezi ukawa ni mwenye kufanya ibada ya swala, lazima uwe umejistiri, uwe umevaa mavazi ambayo yataweza kuifanya swala hiyo iweze kusihi. Ni lazima uwe ni mwenye kuhangaika na kutafakari namna gani ya kuyapata hayo mavazi ambayo ni ya halali. Ni lazima uwe ni mwenye kuhangaika kulishughulikia lengo maalumu la kuumbwa kwako. Ukiwa ni mwenye kufanya hivyo, tayari utakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umemwelewa kwa lengo lile ambalo amekuumba wewe na kukuleta katika ardhi hii. Ama yule ambaye atakuwa ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na akamwabudu vile ambavyo inatakikana, ana malipo aina mbili. Wanasema malipo ya aina ya kwanza ni yale ambayo atakuwa mtu ni mwenye kufanyiwa haraka kulipwa malipo hayo. Wama huwa mudakhar, na yale ambayo atacheleweshewa, na yale ambayo atakuwa ni mwenye kulipwa kwa kufanyiwa haraka baada ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kujaliwa yeye kuwa katika neema katika maisha yake ya hapa duniani, Mwenyezi Mungu atamjalia wepesi katika maisha hayo, atamjalia riziki iliyo nyepesi, atampa afya njema, kama ambavyo tunafahamu kwamba la ni'mata a'zam min as-siha, hakuna neema kubwa kuliko afya. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu atakujalia afya njema, atakujalia mambo yako yawe mazuri katika maisha ya hapa duniani. Kadhalika atakufanya kuwa wewe ni kipenzi cha watu, kwa sababu ukimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utajiepusha na dhulma, utajiepusha na ufisadi, utajiepusha na kila ambalo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla halipendi, utajiepusha nalo. Kwa hiyo tayari Mwenyezi Mungu atakuweka katika watu wenye kuridhiwa na binadamu, katika watu ambao wanapendwa na wanadamu, kwa sababu unamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya malipo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini malipo ya aina ya pili ni malipo yale ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atamlipa mja wake siku ya Kiyama. Hayo ni malipo ya aina ya pili, kwamba mja wangu huyu amefuata maamrisho na amekataa kabisa kuyafuata yale ambayo ni maovu. Tayari Mwenyezi Mungu anakulipa kwa yale mema ambayo wewe umeyafanya. Na hili Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatuthibitishia katika maneno yake matukufu katika Suratul Nahl, pale Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliposema katika aya ya 97, man amila salihan min dhakarin au untha, mwenye kufanya matendo mema, ima akiwa ni mwanamume ama ni mwanamke, kwa maana akawa yeye ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Mwenyezi Mungu anamwahidi mja huyu kwamba tutampa maisha yaliyo mazuri. Maisha yaliyo mazuri maana yake ni haya maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Atakujalia wewe katika maisha ambayo utayapenda, utapata kila ambacho wewe unakihitaji kukipata, utaishi katika maisha ambayo wewe mwenyewe utayaridhia. Hayo ndiyo malipo ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atamlipa yule mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaendelea kuzungumzia tena katika aya hiyo juu ya kumlipa kwa mara ya pili mja wake huyu mwenye kutenda matendo mema, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, kisha tutakuwa ni wenye kuwalipa malipo yao wale ambao wamefanya matendo mema. Haya ndiyo malipo ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atamlipa mja wake siku ya Kiyama kwa yale mema ambayo yeye ameyafanya katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hazungumzi isipokuwa ameshaweka utaratibu maalum kwa waja wake kwamba mja wangu huyu akilifanya jambo hili basi atakuwa katika nafasi hii. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na wala usiwe ni mwenye kuanza kuyajadili yale ambayo tayari Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameyawekea utaratibu. Na huu ndio mfumo wa kila nchi. Kama ikiwa mtu anafanya kazi anakuwa ni mwenye kulipwa kwa kila wiki ama analipwa kila mwezi, malipo haya ndo ambayo anafanyiwa haraka kulipwa kila mwezi. Lakini baada ya hapo atakuwa ni mwenye kupata malipo ya baadaye, pengine anapata pensheni yake, anaendelea kupata mshahara au nusu mshahara baada ya kustaafu kwake mpaka kufa kwake. Haya ni malipo nayo ya baadaye. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao serikali wanautumia kwa kupitia katika vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Kwa hiyo nasi tunapaswa kufahamu Ya kwamba ukiwa ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumwabudu, basi usiwe na shaka juu ya maisha yako. Maisha yako yatakuwa ni maisha mema, yatakuwa ni maisha yenye kuridhiwa na wanadamu wenzako, yatakuwa ni maisha yaliyo bora siku ya Kiyama. Alisema Hasan al-Basri, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, imani sio ile ambayo mtu anatamani ama anajipamba kwa mavazi fulani. Inawezekana ikawa mtu ni mwenye kujipamba kwa mavazi mazuri, akawa ni mwenye kuvaa kanzu na joho, au akawa ni mwenye kuvaa hijabu, niqabu. Kwa mavazi hayo mtu ukimwona unasema huyu ni katika watu waliowema kwa mavazi yake aliyoyavaa. Lakini huyu shekhe anasema hapana, mtu haambiwi kwamba huyu ana imani kwa sababu ya mavazi yake aliyojipamba nayo. Inawezekana ikawa mtu amevaa kanzu na kofia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akawa anakula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akiwa Waislamu ni wenye kupita, anadiriki kualika na kuwakaribisha Waislamu hao ili aweze kuonekana kwamba yule ni Muislamu, lakini anakula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pengine wala sio Muislamu, ni yale mavazi ambayo yeye ameyavaa, mavazi hayo anaonekana kama ni Muislamu. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwepo hali ya namna hiyo, wale ambao wanaocheza shere Uislamu, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akitujalia tutaingia katika mwezi huo si muda mrefu, wanakuwa ni wenye kukaa katika sehemu kama hizo, au pengine anakaa anakula kitu ambacho ni haramu kabisa, pengine ni kitimoto, amevaa kanzu pamoja na kofia ili aweze kuuchafua Uislamu. Na wengine wakipita wanasema Waislamu kumbe nao pia wanakula nyama ile au wanakula chakula kile ambacho kwao ni haramu. Pengine huyu amekaa kwa lengo la kuuchafua Uislamu, na asilimia kubwa hivyo ndivyo ilivyo. Ukimwona mtu wa namna hiyo usimuache na ukasema atajua yeye mwenyewe. Muulize vizuri, wewe ni Muislamu? Akikujibu kwamba yeye ni Muislamu, jaribu kumpa maswali ya kujua kwamba huyu kweli ni Muislamu. Na kama ikiwa ni Muislamu, basi unaweza ukawa ni mwenye kumpa nasaha katika wakati huo ili ajiepushe na kuudhalilisha Uislamu. Na kama ikiwa si Muislamu, pia una nafasi ya kuweza kumchukulia hatua kwa mavazi yale ya Kiislamu yaliyo matukufu ambayo yeye anakaa sehemu na kuyachafua mavazi hayo. Kwa hiyo imani sio mavazi, imani sio sifa kwamba mimi ni Muislamu lakini matendo yako yakawa ni tofauti na Uislamu, bali imani ni ile ambayo mtu anakuwa ni mwenye kuisadikisha katika moyo wake na akaidhihirisha kwa matendo yake ambayo atakuwa ni mwenye kuyafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu hatazami sura zenu pamoja na matendo yenu. La yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hatazami sura zenu wala mali zenu, kwamba huyu mzuri sana labda nimpendelee, huyu ana mali sana nimuone kwamba huyu anastahiki kuingia peponi kwa mali zake, ili hali hajazifanyia wema mali hizo. Walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatazama katika nyoyo zenu kwamba namna gani wewe umeupokea Uislamu, namna gani unaukubali Uislamu pamoja na matendo yenu ambayo mnayafanya. Hayo ndio makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatazama kwa mja wake. Kwa hiyo kama ikiwa wewe ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi mtii Mwenyezi Mungu, na kila mmoja ajue kwamba huyu ni Muislamu kwa matendo yako. Yale matendo yako yawe ni yenye kudhihirisha imani yako. Bila shaka yule ambaye atakuwa ni mwenye kuingia msikitini, Hatakuwa ni mwenye kuulizwa kwamba huyu ni dini gani. Tayari matendo yake yamedhihirisha imani yake. Na yule ambaye atakuwa ni mwenye kuingia kanisani, tayari matendo yake yamedhihirisha imani yake. Endapo utamuuliza kwamba wewe ni dini gani na ameingia kanisani, wewe muulizaji utakuwa na matatizo, kwa sababu tayari vitendo vyake vimedhihirisha imani yake. Tayari mtu amevaa pengine katika mavazi ya Uislamu, ameingia katika msikiti, bado unamuuliza wewe ni Muislamu ama la, na unamuona anafanya ibada. Kwa hiyo Muislamu, unachotakiwa ni kudhihirisha imani yako kwa matendo, isiyo imani yako imebaki kwamba mimi ni Muislamu, lakini matendo yako yakawa tofauti na Uislamu. Umar ibn al-Khattab ilikuwa anapenda sana kuzungumza katika hutuba zake na kusema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hazijahesabiwa. Wazinuha qabla an tuzinu, na zipimeni nafsi hizo kabla hazijapimwa. Kila mmoja anafahamu yale ambayo yeye anayafanya. Kwa hiyo kama ikiwa ni mema, mwenyewe unajua mimi ni katika watu wenye kutenda matendo mema, na kama ni muovu tayari unajitambua kwamba mimi ni katika watu waovu. Baada ya kufanya utaratibu wa kujipima katika nafsi yako, kama unaona wewe ni katika watu waliowema, ongeza wema, na kama ikiwa ni katika watu walio waovu, jiepushe na uovu. Bado unao muda, jiepushe na uovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wapo katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, ila wale ambao wameamini na wakatenda matendo mema. Umeamini alafu na matendo mema ukawa ni mwenye kuyafanya, hawa ndio ambao hawatokuwa katika wale wenye kupata hasara. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewavua hawa, ndio watu wanaotakiwa kwamba wao wanajitambua, wanatenda matendo mema, wanajiepusha na yale maovu. Mtume alayhi salatu wasalamu anasema, hakika maiti anasindikizwa na vitu vitatu. Hili ni maarufu kabisa kwamba anasindikizwa na jamaa zake, majirani zake, ndugu zake, watoto wake wanamsindikiza. Lakini pia anasindikizwa na mali yake, kama ikiwa ana magari watu watapanda, watakwenda kumsindikiza. Lakini la tatu pia anasindikizwa na matendo yake, matendo yake aliyoyafanya, ama ikiwa ni mema matendo hayo, ama ikiwa ni maovu, yatamsindikiza matendo haya. Lakini viwili vitakuwa ni vyenye kurejea. Watarudi jamaa zake, watoto zake watarudi. Hata kama ikiwa una mke wako anakupenda sana, lakini haitowezekana kwamba mke huyo naye siku hiyo aingie katika shimo aweze kuzikwa na mume wake. Watu wakiona hali ya namna hiyo, bila shaka watasema huyo amechanganyikiwa, kamateni na weka pembeni. Utatolewa na watu watazika, utazikwa wewe peke yako, wote watakuwa ni wenye kurudi. Lakini kama ni mali yako utarudi, kitabakia kitu kimoja, matendo yako uliyoyafanya ndio ambayo utabaki nayo, ima yakiwa ni mazuri ama ni maovu. Na kama ikiwa ni matendo yaliyo mema, yunaamu in kana saliha, mtu huyo ataneemeshwa pale kaburini ikiwa ametenda matendo mema. Wa yuadhabu in kana ghairu dhalik, na ataadhibiwa kama ikiwa matendo yake hayakuwa mema. Na wakati huo wewe mwenyewe unajiona kwamba utakuwa mjanja sana wa kuweza kufanya namna ya kuepuka pengine juu yale ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekupangia katika maisha hayo ya barzakh. Kumbe wewe huna ujanja wowote. Kama ilikuwa una ujanja wa kukimbia pengine madeni au kukimbia baadhi ya wenzako, Lakini pale hutokuwa ni mwenye uwezo wa kukimbia. Swahiba wako ambaye atakuwepo pale ni matendo yako, huyo ndo atakuwa swahiba wako, kama ikiwa ni matendo mema ama ni maovu. Hadithi iliyopokewa na Al Baraa bin Azib radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, hakika matendo mema yatamfuata yule ambaye ameyatenda matendo hayo pale kaburini kwake, kwa sura ya mtu aliye mzuri sana, mwenye mavazi yaliyo mazuri, mwenye harfu iliyo nzuri. Na yule maiti pale atasema kumuuliza mtu huyo mwenye mavazi mazuri, man anta, ni nani wewe ambaye umekuja kwa bashasha na sura nzuri na harfu nzuri, matendo yako mema? Naye atasema, hakika mimi ni yale matendo mema ambayo wewe ulikuwa ukiyafanya, leo ndio tuko pamoja, siwezi nikakuacha peke yako. Huyo ndo atakuwa sahiba wako wakati huo. Lakini kadhalika yule ambaye ametenda matendo maovu, matendo hayo yatakuja kwa sura ya mtu mwenye sura mbaya, mwenye mavazi mabaya, mwenye harfu mbaya, naye atashtuka kwamba huyu ni mtu wa aina gani? Naye atamuuliza, wewe ni nani? Naye atasema, mimi ni katika yale matendo yako maovu ambayo wewe umeyafanya, na leo hii ndiyo rafiki yako, mimi ndiyo jamaa yako, tutaishi na wewe mpaka mwisho wa maisha ya hapa barzakh. Kwa hiyo ndugu yangu, tafakari, kama ikiwa matendo yako ni maovu, elewa matendo hayo yatakuweka mahala pabaya. Kama ikiwa matendo yako ni maovu, jirekebishe mapema, fanya matendo yale ambayo yatakupelekea wewe uwe na rafiki aliye mwema pale kaburini, sehemu ambayo haina swaiba kwamba utakwenda na rafiki yako pale, utakwenda kuishi naye. Hakuna maisha ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajayapanga maisha ya namna hiyo. Kila mmoja atahifadhiwa sehemu yake maalum, sehemu yake, na ataishi katika sehemu hiyo kwa muda maalum, kisha baada ya hapo atapelekwa katika sehemu nyingine anayostahiki. Hakika mwanadamu anapaswa kujitambua na kufahamu kwamba yote yale ambayo yeye anayafanya Mwenyezi Mungu ameyahifadhi, yanakuwa ni yenye kuandikwa yaliyo mema na maovu, na kila mmoja atalipwa kwa mema yake au maovu yake. Haya kila wakati tunakuwa ni wenye kukumbushana Waislamu, kama vile ambavyo watu wanazungumza sana, mashehe wanazungumza sana juu ya kutenda matendo mema. Kwa hiyo matendo mema haya yawe ni yenye kuambatana vizuri kabisa kwa sheria na utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka. Utakuwa wewe ni mwenye kuishi katika maisha yaliyo bora hapa duniani, na wala hutokuwa ni mwenye kulalamika kwamba maisha yangu ni magumu. Na kama ikiwa unafanya ibada na ikawa bado maisha yako ni magumu, usikate tamaa, ongeza kufanya ibada na mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa atakurahisishia maisha yako yaliyo mazito. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atujalie matendo yaliyo mema. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahil mannan, wassalatu wassalamu ala ashrafil anam wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأماني. وقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن أربعة الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وجل وأتم وأعز وأكبر. وأقم الصلاة.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.